Surprise kutoka kwa Big Three za Tanzania, Bongo Flava. Diamond kidogo hapa amesema kazi mbele, and then mabifu yetu ambayo yalisha kutokea nyuma huko yaendelee kubakia nyuma nyuma. Kitu ambacho nimekinota hapo kwenye hii video, ukiachilia mbali kwamba Diamond amemposti Harmonize, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza tangia atoke WCB kuonekana kwenye page ya mwanamuziki mkubwa sawa Afrika Mashariki. Huyu hapa Diamond, kwamba hapa wakati Diamond anataka kujipeleka ili aweze kusalimiana na Diamondplatnumz, ni kama mlinzi ile bodyguard alikuwa anamzuia, oya kaa pembeni kwanza. Ni kitu ambacho ni kama kidharau fulani hivi kwamba umjui Harmonize wa bodyguard wa Diamond kweli? Hujui mtu ambaye ana battle na bosi wako? Labda alikuwa anahisi kuna chochote kitu ambacho angeweza kumfanyia Diamond, lakini nia yake ilikuwa ni njema kumpa tu hai bwana brother, mimi ni shabiki yako pia na support kazi, kwa sababu mara ya kwanza kabisa tuliona kama Harmonize anamshobokea Diamondplatnumz. Kuanzia kule Zanzibar kwenye tuzo za Trace Music Award, baada ya kuwa ana mshangao mkubwa wa magari kwamba Simba umesafirisha na hizi ndinga zako zote huko. Yote ni kwa ajili ya kuonyesha tu wasanii wa Tanzania pia wako vizuri na utajiri wako nao na wanatamba nao. Kwa hiyo video tu discuss kidogo hapa kwa bodyguard, unahisi ni kwa nini alikuwa anamzuia Harmonize, kwamba hamjui ama afahamu bato la Diamondplatnumz linakuwa trending sana likiwa na mwanamuziki Harmonize, lakini pia wawili hao wakipatana, muziki wetu ambao umezoeleka kwa kiki utaenda kweli, ama kuna jambo lao ambao wako wanalitayarisha liko njiani linapikwa baada ya video hii kuonekana. Lokoma TV, usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo itakwenda kuletea taarifa zote and update zote Lokoma trending. Basi takuwa iko sawa sawa. Jina langu naitwa Ampo Ampo.